Naam, wakati timu ya Lipuli inajiandaa kuweza kucheza kesho katika uwanja wa Samora, kumekuwepo na taarifa ambazo zimezagaa katika vyombo mbalimbali vya habari kuhusiana na wachezaji wawili kuweza kutimliwa na klabu ya Lipuli kwa kile kinachodhaniwa kwamba pombe imewazidi uwezo. Naye Ramadhani Maano, mwenyekiti wa klabu ya Lipuli, ambaye anazungumza na Matukio Daima.
Asante sana ndugu mtangazaji, ni kwamba kuna taarifa ambayo au tetesi ambayo nimeisikia, lakini naomba nichukue nafasi hii kukanusha tetesi hiyo ambayo ipo mtaani na tayari imeshaandikwa kwenye mitandao mbalimbali na tayari imeshaandikwa kwenye magazeti mbalimbali. Ukweli ni kwamba wachezaji Malimi Busungu pamoja na Machaku wamesimamishwa kwa muda mazoezi na benchi la ufundi, lakini swala lile wamelileta kwenye kamati ya utendaji na kamati ya utendaji inaangalia uwezekano wa kuweza kulitatua swala hilo kwenye kamati ya nidhamu na usuluhishi ambayo jana iliwaita, lakini maamuzi bado kamati haijatoa, imeahirisha, itatoa maamuzi hayo siku ya Jumapili baada ya kuja kukutana tena ile kamati. Kwa hiyo nina imani kabisa kwamba kamati itakaa, itaangalia na itatoa maamuzi ambayo haitaumiza benchi la ufundi wala kuwaumiza wachezaji.
Labda tutegemee wa mashabiki wa Lipuli wategemee nini katika mechi ya kesho, kwamba wachezaji hawa wataingia uwanjani hapo Jumapili?
Asante ndugu mtangazaji. Kesho Jumapili au kesho kutwa Jumapili ni maamuzi ya benchi la ufundi kuwachezesha wachezaji hao au kutowachezesha wachezaji hao. Kwa hiyo nichukue tu nafasi hii kusema ukweli kwamba taarifa zinazozagaa sio kweli. Baada ya kikao cha Jumapili ndio tutakuwa na taarifa rasmi ambayo tutaitoa na umma tutawajulisha bila kumung'unya.
Na labda utaratibu ndani ya klabu yenu, ni nani msemaji hasa wa kuweza kusema haya ya ndani?
Msemaji ni mwenyekiti pamoja na msemaji wa klabu ndio wasemaji wakuu wa klabu. Kwa hiyo kama kuna mtu yoyote amepeleka jambo lolote kwenye vyombo vya habari au kwenye mitandao, basi tuwaombe watu wote wayapuuze, wasubiri maamuzi sahihi ambayo yatatolewa.
Kishaongea huyu basi.
Clement Sanga ni afisa habari wa klabu ya Lipuli na hapa anatoa hamasa kwa wakazi wa mkoa wa Iringa kwa ajili ya mchezo ambao wanataraji kuweza kufanyika hapa Jumapili katika uwanja wa Samora.
Naam, ni kweli Jumapili tunacheza na Mwadui FC. Ni moja ya michezo ambayo iko usoni kwetu katika michezo ambayo tumechezea hapa nyumbani. Mchezo wa kwanza tulicheza dhidi ya Majimaji, mchezo wa pili ulikuwa ni dhidi ya Mwadui na kumradhi, mchezo wa pili ulikuwa ni dhidi ya Mbao FC na mchezo wa tatu utakaopigwa Jumapili tunacheza na Mwadui FC. Katika michezo yote hiyo tulikuwa tumekusudia kuvuna pointi 9, tayari tumekushavuna pointi 6 katika michezo hiyo mitatu. Kwa hiyo Jumapili tunakwenda tena kupata alama tatu muhimu dhidi ya Mwadui. Hatuwadharau Mwadui, ni timu nzuri, lakini kwa namna ambavyo tumejiandaa, tumetrain, tutapata ushindi mzuri. Hatuna tu idadi ya magoli, lakini tuna uhakika wa jumla ya alama tatu Jumapili, ila magoli bado hatuna uhakika nayo. Kwa hiyo tunatoa rai kwa wapenzi wanachama na mashabiki wa Lipuli popote pale wanapoendelea kusikiliza Matukio Daima News na vyombo vingine vya habari kuendelea kutusapoti kwa namna moja au nyingine. Pia tutakuwa wachoyo wa fadhila na shukurani kama hatutoelekeza shukurani zetu kwa uongozi wa serikali ya mkoa na hasa mkuu wa mkoa Amina Masenza ambaye amesimama kidedea kwa wakati wote kuhamasisha michango na harakati nyingine kuisaidia timu yetu kwa namna moja au nyingine. Tunawashukuru wadau wote waliojitokeza kutusaidia kwa namna moja au nyingine, lakini pia tunawashukuru sana Watanzania wapenzi wa soka na hasa mashabiki wa Lipuli ambao siku zote wanazidi kumiminika katika uwanja wa Samora na kutusapoti. Tunawashukuru pia Amsha Popo, kikundi cha ushangiliaji na hamasa ambacho pia kina mchango mkubwa katika ushindi wetu, na tunaomba Jumapili kijitokeze kwa nguvu kubwa kuliko zilizowahi kutokea hapo nyuma. Mchango wenu ni mkubwa kweli kweli. Kwa hiyo tunawashukuru kila mmoja ambaye kwa namna moja au nyingine ameisapoti timu yetu katika michezo iliyopita.